Kahama kumekucha tena. Mwimbaji wa nyimbo za Injili kutoka mjini Kahama, Joram Rwasa, ameandaa ibada kubwa ya kusifu na kuabudu ya nguvu ya shukrani. Ibada hii itafanyika katika kanisa la FPCT Shalom Temple siku ya Pasaka tarehe 21 mwezi wa 4 2019 kuanzia saa 8:30 mchana mpaka saa 12 jioni. Ibada hii itasindikizwa na Shalom Vine Praise Team, Deliverance Praise Team, KICC Praise Team, Bethania Praise Team na waimbaji wengine ni kama Obedi Mahandule, Victoria Suleiman, Sinari Patel, Umoja wa Waimbaji Kahama na wengine wengi. Mungu wetu ni mwema na kila siku anatutendea mambo makuu na ya ajabu. Karibu tumuimbie na kumpa shukrani katika ibada hii kubwa na ya kipekee ya nguvu ya shukrani. Watu wote mnakaribishwa kushiriki katika ibada hii na Mungu awabariki.
Wanyofu wa moyo, wale wanaojua matendo yake Jehova. Kumsifu Mungu kuna wapasa wale wanyofu wa moyo, wale wanaojua matendo yake Jehova.
Acha tuimbe tumsifu Bwana, acha tuimbe tumsifu Bwana. Piga kinanda, kamata gita, ale kamua na ngoma, tumtukuze Mesia. Piga kinanda, kamata gita, ale kamua na ngoma, tumtukuze Mesia.
Wamshukuru Bwana Yesu kwa wema na fadhili zake kwetu, atulinda atutunza. Yawe, acha leo tumsifu tumwimbie. Wamshukuru Bwana Yesu kwa wema na fadhili zake kwetu, atulinda atutunza. Yawe, acha leo tumsifu tumwimbie. Pokea, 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 pokea. Sifa, utukufu na heshima.
Vijana ah, vijana eh, vijana ah, vijana eh, vijana ah, vijana eh, tunamsifu Bwana, tunamwinua yeye. Vijana ah, vijana eh.
Vijana Shalom Temple, tunamtukuza Mesia, tunalibariki jina lake. Ni jina lenye uweza, jina lenye nguvu, linaloweza yote.
Yalivyoandikwa kwenye Biblia, tukifika mbinguni ni kuimba na kucheza. Acha tumwimbie Bwana, acha tumsifu leo.
Ya neno lako kupitia wageni hawa, maana unayo Bwana. Asante kwa ajili ya amani hii ya pekee. Asante kwa sababu utakuwa na wewe Bwana kwa muda wote. Asante kwa wachungaji na wazee tulioko mahali hapa, e Bwana. Tusaidie Mungu, uwe nasi Baba, tukasimamie umoja wetu wa roho, na wewe Mungu utakuwa shahidi katika mambo yetu.
Amen.
Sasa karibu.
Na kabla hatujaenda hata kukaa, kiongozi ndio mnafahamiana, nakumbuka niliposikia mchungaji kiongozi na yule pale ni labda tuanze na mzee pale. Karibu baba.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi naitwa Clement Chumu, ni mzee wa kanisa.
Amina. Huyo ni mzee wetu wa zamu.
Bwana asifiwe. Naitwa Meshack Mkema, ni mzee wa kanisa.
Kwa jina naitwa Alphonse Mhando, mzee wa kanisa.
Mimi Simon Swai, shemasi wa kanisa.
Mimi naitwa Mrs. Mhando, mke wa mzee wa kanisa, mume wangu wa tatu kutoka mzee.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi ni msichana wa yule baba pale.
Huyo kijana huyo.
Naitwa Mrs. Mariam Msongo.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Naitwa David, ni mchungaji mtarajiwa, lakini pia ni mratibu wa sifa na muziki hapa tawini.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi naitwa Lucas Shauri, ni karani wa ofisi hii.
Bwana Yesu asifiwe. Naitwa Yakini, ni katibu wa sifa na muziki kanisani.
Amina.
Amen. Jisikie tu uko sawasawa. Labda mgeni wetu anaweza pia akawa na jambo la kusema kwa muda huu mfupi, ambaye atakuwepo hapa pia kututambulishia na mgeni wetu wa mwingine hapa ambaye ameongozana naye. Karibu sana mtumishi wa Mungu, mchungaji.
Amina. Bwana asifiwe.
Amen.
Naitwa Sixberth Kuzenza, nipo Kahama mjini FPCT. Ndugu naitwa Yuli Sabuoro, ni mtu wa habari pale kanisani kwetu. Amen. Nimefurahi kufika Moshi.
Amen.
Haya haya, Kahama kumekucha tena. Mwimbaji wa nyimbo za Injili kutoka mjini Kahama, Joram Rwasa, ameandaa ibada kubwa ya kusifu na kuabudu ya nguvu ya shukrani. Ibada hii itafanyika katika kanisa la FPCT Shalom Temple siku ya PASAKA tarehe 21 mwezi wa 4 2019 kuanzia saa 8:30 mchana mpaka saa 12 jioni. Ibada hii itasindikizwa na Shalom Vine Praise Team, Deliverance Praise Team, KICC Praise Team, Bethania Praise Team na waimbaji wengine ni kama Obedi Mahandule, Victoria Suleiman, Sinari Patel, Umoja wa Waimbaji Kahama na wengine wengi. Mungu wetu ni mwema na kila siku anatutendea mambo makuu na ya ajabu. Karibu tumwimbie na kumpa shukrani katika ibada hii kubwa na ya kipekee ya nguvu ya shukrani. Watu wote mnakaribishwa kushiriki katika ibada hii na Mungu awabariki.
Kanisa la FPCT Shalom Temple liko mtaa wa Nyihogo hapa Kahama mjini. Unavuka pale njia panda ya Dolphin, unaelekea kama unakuja halmashauri ya mji. Ukishavuka halmashauri ya mji, mkono wako wa kulia utavuka barabara ya kwanza ya vumbi na barabara ya pili ya vumbi. Barabara ya tatu utakata kona mahali panapoitwa Mnazi Mmoja, na kisha utavuka studio ya Kichomi na utakwenda kama hatua 20 au 30, utakata mkono wako wa kushoto kona ya kwanza tu, na ndipo utaliona kanisa kubwa mbele yako. Basi utakuwa umekwisha kufika FPCT Shalom Temple. Nitafurahi kuwa pamoja nawe, nitafurahi kututembelea, nitafurahi nikikuona tukiabudu pamoja. Mungu akubariki sana.